Guys, is it normal? Ama ni mimi ndio naona kitu yenye kwa abnormal hapa? This doesn't make sense to me. Seriously, you have a person in your life that you love and you care for, and then you invite a man, not just a man, a man mwenye unajua anakuanga na umalaya na tabia mbaya, and then you let him come into your home.
House.
Na umejua vizuri alikuwa amesha kuambia vile anataka kuja kulala na wewe, kukudinya, na umemkataza na bado ana insist mpaka mnaanza kuongelelea which bed you guys will, ati in my bed, anakudescribe it will be sijui in my bed. Ew. And then huyu Damaris ako sawa. Why would you, Diana, mi siwezi weka screenshot kama hii kwa public. Siwezi. I swear I can never put a screenshot like this in public.
It's not.
Dama is not normal. Kuna kitu imekatika mahali.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Guys, kama hutaki mtu unambukianga flight, hebu niulizeni nyinyi mmewahi tongozwa na wanaume? Mwanaume mwenye anakutongoza na umtaki,
Alafu again another.
Unakubali tena? I'm just asking tu kwa na hii ujinga wangu hii. Haya, endelea na chai gosh. Guy.
And then also another thing nashangaa, okay, kama alikuwa haiko interested hata kabla hiyo story ya Big Daddy kukuja place.
Guys, ngoja kuna correction naambiwa hapa ati Big Daddy is the one who booked. Okay, good. Hata kama Big Daddy alikuwa amebook, why do you let him book at that time yenye anakutongoza? Si ndio unamwambia don't book that flight? Si unafaa kumwambia please don't book that flight, I don't think I can host you.
Ndio mimi
Si ndio? Ashakwambia ana book flight, anakuja. Meanwhile, in the same breath anakutongoza hapo ndani na utaki and you are uncomfortable with it. Si unamwambia point blank, don't come. Angemwambia don't come. Unaona?
Yeah.
Yeah, she had the option of telling her don't come. Like, because seriously you are bringing a man mwenye ako na mabibi zake, tena umesema vizuri wako na drama, unakubali tena anakuja. Haya.
Alafu to add on to what you're saying, Mimi, I'm shocked at the way she was keeping the conversation going.
Haya.
You know, if you already feel uncomfortable about somebody having kukukatia and you know you have someone, why do you keep the conversation going? Why can't you just leave it there? Like una keep your conversation going kwa nini? Because this was long enough to just say at the end of it, like usifanye nini, usikam na hiyo story ishi hapo. Alistretch hii conversation kweli kweli. Anyway, tea is tea, tuendelee.
Naweza taka, hebu mniambie jina jibu. Wewe ni mtu unaweza taka? Mtu anakimbishana amesha disrespect akina Lodge. Ame disrespect. Kwanza ameanika hadi kinembe ya nyako. Huyo ni mtu ndio ningetaka. Nilimkataa. Nilimwambia in advance, and the only reason. Acha nirudishe kwanza kamera. Ndio anatoa je kitu. Turudi normal kwanza. The only reason nilikubali kusaidia Big Daddy na nimerudia ni alinipigia simu akaniambia, "Dama, sina driver's license, ninaweza kuja unisaidie?"
Thank you, Maggie.
Nikamwambia, "Big Daddy, kama una driver's license na maisha hapo hivyo ni noma, Washington State ni kuzuri, unaweza pata kazi, kuja kidogo."
Oh, I love the rose bloom.
Akaniambia hawana place ya kustay na Angela. Nikamwambia, "Kama hamuna place ya kustay na Angela, kujeni mniue. I am tired." Mtu hawezi si
Pause, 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 pause. Pause. Now, this is affirming what Angela came to say, that she was homeless.
Sasa si mnaona huyu mama alisema ukweli.
Yeah.
Hiyo time yenye Big Daddy alitoroka akaenda Seattle, huyu mama Big Daddy alitoka akawacha mama na mtoto. And at that time ndio huyu mama akaishi kwa gari, Big Daddy akienda kwa Dama.
Yeah.
Ndio hiyo confirmation.
Ameanza kutoboa wenyewe hizo story.
Yeah, so she never lied. So her story was true. Yeah.
2 minutes. 2 minutes. Actually less, actually 2 minutes, 2 seconds. 2. Siku ile niko na down moments zangu, ndio siku yenye ningefunga story ya Big Daddy. Niko na down moments, nimekunywa madawa zangu, nataka kulala, nataka ni kujiua. Mtu anaenda live, anaenda live. It's not even a friend. When you have a down moment, uko na stress, umekunywa pombe, mtu anaenda live hivi kwa kamera kwa kitanda yangu, sijui yako live. That is the time ningeachana na huyu mwanaume, and I didn't see it bado because I was his friend.
Wewe dama, acha mchezo wewe.
Wacha nikuje na
Wacha mchezo bana. Come on. Ati because you
You guys, ati she was only trying to help. What is the desperation with helping Big Daddy? Big Daddy ni ndugu ya Dama, guys.
I tell you, like,
Si mtoto wenu mwingine ama kazini yako ama best friend yako mwingine maybe ndio unafaa kuwa una. The recording has skipped. Nasikia kuna mahali ati Dama alikuwa anaonyesha direct message ya Big Daddy akiwaambia wanaishi kwa gari.
so I think data collector amezipost, ziko mob, kuna parts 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 hivyo. So naenda nikipanda juu.
Sasa which means manani ile time Big Daddy alikuwa anakuja kupiga kelele eti hakuwahi ishi mama lao hakuwahi ishi kwa gari. It was true, mama lao alikuwa anasema ukweli, aliishi kwa gari. This man is heartless. Hmm? And then
Kwa profile yake ndo poa. Okay.
oh, kwa profile yake ndio poa. And then let me ask you guys, why would Damaris accept a man aingie kwake na aache bibi na mtoto wake wakiwa homeless na alikuwa amejua? Ha?
Okay, so tuanzie gani?
Ukiona Big Daddy ni mtu mbaya msikii.
Diana, sijui tusikie, tuanzie hii part 1 cause ameka part 1, part 2.
nataka kuongelea hii story,
I don't know kama tusikie hii cause hii ya live ingine unajua iko na emotions. Hii alikuwa na record mwenyewe. Should we listen to this one?
Yeah, weka tu.
Okay, sawa basi.
but wacheni niongee itoke.
Sikizeni basi audio, there is nothing to see.
Siwezi kuwa hii TikTok nasimama na watu hawezi simama na mimi. Nasikia? Nimekuwa nikicharazwa left, right and center juu ya Big Daddy, but bado nasimama na yeye juu I feel ni best yangu. Unasikia? And once you are my friend, I will always protect you. But mtu amefungua live, Big Daddy ako na watu kwa guest, na one of the guests ni Soinkei. Soinkei mwenye alimtukana Disemba akisema amembaka, bado nikasimama na Big Daddy. Ako kwa hiyo live anasema mimi nilidinyana na Big Daddy kwa Steve Nice hadi tukavunja kitanda. Big Daddy amenyamaza. Last time Diana Rose alimtusi akisema Big Daddy alimwambia punani yangu inanuka, na akasema Big alimtumia video ya punani yangu vile inakaa. Big Daddy akanyamaza.
Hapo naye ni uongo.
Knowing very well all these are lies. Ajai hataona punani yangu inafanana aje. Huyu mwanaume hajawahi hata niingia, hajawahi hata kunifanyia kunibusu, kwa sababu niko na heshima zangu. The good thing niko na evidence in writing.
Inbox before I travel, alinirequest kitu moja, akaniambia, "Dama, we ni beshte yangu, but unajua ninakuanga nimekupenda. Unaweza ni allow nikuje Washington ni fix vitu zangu? Sina driver's license, naweza kujia driver's license?" Nikamwambia badala ya kujia driver's license na unaona life ni ngumu hapo hivyo Florida, eh? Si ukuje utafute job hapa, job ziko zimejaa, eh? Uende live in job, utengeneze pesa zako, ulete familia yako. As a friend, I talked to him, nikamwambia, "You can come, no problem, come use my address, fix your things." Akasema sawa. Nasikia before hata travel nilikuwa nimeweka status picha ya chali yangu.
To tap tap guys, msilale. Tuna tap. Tuna tap, tuna tap.
Bigi akaandika something, wacheni niwaonyesha conversation. Akasema, "Baby, uko na bwana?" Nikamwambia, "Yes, I have a boyfriend na nampenda, by the way." Akacheka na akasema, "Sawa, let me be the bestie and support your relationship." Nikamwambia, "You do not need to say that. Just know mimi na wewe iwezi happen." Juu nilikuwa nishampea warning before. Acha kuniita baby, acha kuniita my love. Nilikuwa nishamkataza hizo vitu kitambo sana, but hakukuwa nasikia. Nasikia? Then akasema nini? "Do you have to keep on saying it?" Nikamwambia yes. Kwanza nilishout, nikaenda nikaweka apostrophe tatu. Juu hiyo kitu ilikuwa inanikasirisha. This is before even he traveled. Akaniambia, "I have two ears and two eyes. Cha niende kwa hiyo ingine conversation." Nikamwambia, "I have a relationship." Then nikamtext, "Ebu nitumie hiyo email yako tutafute." Tulikuwa tumebook flight tayari. Hapa hivi ni tusha book flight before haja travel. Tuna have hii conversation. Then after nimemwandikia I have a relationship, aseme, "You never said it." Nikamwambia, I didn't think I needed to tell you. You are coming here to fix your life, not for me. I have always told you that it's going to stay like that. Akaniambia, "Fuck you." And then akaniambia, "Why are my baby mamas on your ass if they are not worried about us staying together?" Vile ameniambia fuck you, nikamwambia, "Man, I guess I will not take you. You can cancel your flight. I've told you several times I will not have a thing with you. It will not happen. Never. I was only taking you in, fix life yako, upate place yako. But if you are coming to me for other things, I'd rather not have you come." Akasema, "I'm not canceling anything. Wait, I get there. Then we will talk. We will have a talk. You know, whatever." Then nikamwambia, "There is nothing to talk about
Hata si tamu, hazina, ni kama.
Mnaona chai yangu yenye imetengenezwa na kahawa na majani. Mnaiona? That's my tea, guys. Mtoto anakunywa chai na kahawa na majani. Haya, break. Haya, nilikuwa tunawapatia tu break kidogo.
Sichezi tena. Guys, hizi si live recordings, hii ni yeye alijirekodia mwenyewe kwa nini yake.
Tuendelee.
Tumeona hizo ziko better than the ones on the live.
concerning a relationship. I put a stopper even before he traveled." Nasikia? But bado juu ni beshte yangu, nikasema hakuna haja juu tusha book flight, hakuna haja tucancel hiyo flight, wacha akuje afix life yake. Nasikia? Then vile amekuja tukaenda, ilikuwa karibu, alikuja tarehe 18 na ilikuwa birthday yangu ilikuwa ishapita, but tulikuwa nilimungoja ndio tu celebrate birthday yangu pamoja.
Yeah.
So birthday yangu ikafika, tukaenda out na nikaambia Bigi na dem mwingine anaitwa Ann, beshte yangu sana, na a few people, tukaenda out, nikamwambia leo ninajiachilia, leo ninapiga sherehe, so tuone kenye tutafanya, nyinyi ndio mta drive mnirudishe nyumbani. Asikia? Tukapiga sherehe nini nini, ikafika the following day asubuhi. The following day Bigi ananiambia nilimdisrespect jana. So nikapigia Ann nikamwambia, "Ann, kwani nilidisrespect aje Bigi?" Nasikia?
Na mi nikatumia Biggie hii message. I have asked Maria what you said for me to talk to you in a manner I did yesterday. Akasema you told me kama nilikuwa nataka kutombwa ningewacha tuchukue Uber. And I said nitatombwa any day, anytime I want, and if it happens, it will happen in my bed. This I will not apologize.
Ew. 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 Ayawa, you guys, I'm just asking, and not in a bad way. Seriously, what kind of messages can, if you have a boyfriend, you have a person in your life, and you write this kind of messages with another man? Ama mi ndio sijui vile relationship inakuanga, guys. We, mimi nikiwa na boyfriend, guys, mnatoanga nguvu wapi ya kuandikia wanaume paragraphs refu hivi? Where do you guys get the strength to write all this? Like, seriously? A man that is interested in me, ati anataka kulala na mimi. Ninamuexplainia maisha yangu na kwa nini siwezi lala na yeye. I thought simply writing NO alafu unafinya block button is enough. Like, if a person is bothering you and you can see very well hataki kuheshimu ya kwamba uko na mtu na una go ahead unamuinvite kwa nyumba yako. Guys, is it normal? Ama ni mimi ndio naona kitu yenye kwa abnormal hapa? This doesn't make sense to me. Seriously, you have a person in your life that you love and you care for, and then you invite a man, not just a man, a man mwenye unajua anakuanga na umalaya na tabia mbaya, and then you let him come into your home. Na umejua vizuri alikuwa amesha kuambia vile anataka kuja kulala na wewe, kukudinya, na umemkataza na bado ana insist mpaka mnaanza kuongelelea which bed you guys will, ati in my bed, anakudescribe it will be sijui in my bed. Ew. And then huyu Damaris ako sawa. Why would you Diana, mi siwezi weka screenshot kama hii kwa public. Siwezi. I swear I can never put a screenshot like this in public.
It's not.
Dama is not normal. Kuna kitu imekatika mahali. He? Mama lao ako wapi aone hii message vile yeye pia anafuata. Mi kazi yangu sasa itakuwa ni kuchukua watu wapigane wanyoane manywele.
Malao.
Kama wamama wameamua kuwa mazuzu, endeni mvurutane manywele huko Seattle. Mama lao kuja uangalie vile Big Daddy alikuwa na chat na Dama. Alua, Alua Cherei, Alua Bika. Muniitie Aluoch kwanza, nitampigia simu mimi mwenyewe leo. Nataka Aluoch leo.
Mtoto anataka hivyo Dana.
Nataka hivyo guys, watu wachapane mpaka watoane manywele kila kitu. Aluoch akuja hapa haraka haraka. This is sick guys. This doesn't make sense. This doesn't make sense to me. Aya, hata si lazima usome hiyo message yote. It's just disgusting. Let us just
I don't think she's gonna read all of it. She's just explaining, I guess. Babe, mtoto hataki hiyo.
Mtoto wangu anakataa hiyo, but ni sawa tu, tutavumilia.
Haya. Okay.
Here, and that was bad, and I'm sorry for that. Let me give you a nutshell. Yeah, hiyo text hapo juu. Tumeenda out, tumelewa wote. Mimi siwezi drive, Biggie hawezi drive, Maria hawezi drive. But one of my friends anaitwa Deno does not drink alcohol. Ako na beshte mwingine mwenye huwa drive, akunywi pia pombe. Deno akasema wacha mimi ni drive gari ya Dama and then huyo chali mwingine adrive na akina Biggie. What was wrong with that? What was wrong with that? Watu wawili wamejioffer kutupeleka nyumbani and they don't drink alcohol. Unasikia? Then Biggie anajam, mimi naenda na mwanaume mwingine. Kwa nini anajam naenda na mwanaume mwingine na anatupeleka nyumbani? Tutapatana wote nyumbani. So when you asked, when you said I talked to you kama nakudharau ama sijui na kuona kama nini, I want you to know that I know you are a good guy, very fun to be with, by the way, but I am not To you. I just need you to understand that.
Tuna tap tap, guys.
It is not as if nakudharau ama I'm just not into you. You are making advances ndio inanikasirisha.
Heart me the host. Tap tap, heart me the host.
Kama hiyo time tunapigwa picha, tulikuwa tunapigwa picha, ananiambia ni mushike, ni act like a couple. Kunilalia lalia kwa TikTok tukiwa live. I do not want that.
Thanks, Shudi.
Tuheshimiane. That's all I need from you, please.
Niongee na watu.
I'm just not attracted
Guys, nini mtoto wangu amesema muheart me beauty. Heart me beauty.
By then, let me tell you one.
Mtoto amesema mtume heart me kwa beauty please. Mtoto amesema mtume heart me kwa beauty please. Can you guys do that please for the baby? Kindly please let's do this for the baby guys. For the baby. The baby please. Let's take 2 minutes. Mtoto amesema tutume heart me just for the baby please. For the baby please be kind to the baby. Thank you. Let's heart me for the baby guys please. Mtoto ndiye amesema sio mimi. Mkumbuke sahi on mtoto behalf please. On behalf of the baby. Let us heart me beauty and tap tap guys. Please for the baby because the baby wants to be here for now. Because
And Diana Rose, let me tell you something. Thank you, Pink. Thank you so much.
thank you guys.
Diana.
Let us just do this. Anything. Oh, June amesema anything for the kids. That's good. Thank you, Derek. Thank you, Janet, guys. Please let us heart me. Thank you, Pink Cadillac. How are you, Pink? Peggy She, thank you. Heart me for the baby. Asanteni sasa.
Hii part one iko karibu kuisha. The recording is almost over. We go to the second one. Thank you guys. I appreciate you.
Fashionista, how are you? Baby, I said hi.
You've not seen it all. Sorry, just a moment, guys. Tufungue tena ndo izoom vizuri. There.
Someeni juu sitakuwa na time enough.
We talked about this even before I got here. And what hiyo sijui amesema ameficha ni nini? The fact that you're not sexually attracted to me, but always flashing it on my face makes it more worse than anything. I've never asked you for sex or trying to touch you inappropriate, but yesterday you really hurt my feelings. Still digesting all that I was hurt for real.
Okay, unafaa kutuambia ni nani ameandika hiyo message ndio tupate chai.
That's Big Daddy. Yeah, that's Big Daddy texting huyu mrembo. After that long text, Big Daddy replied and said, "We talked about this even before I got here," and hiyo part one imefunika those words. "The fact that you're not sexually attracted to me, but always flashing it on my face makes it more worse than anything. I've never asked you for sex or trying to touch you inappropriate, but yesterday you really hurt my feelings. I'm still digesting all that. I was hurt for real."
What happened yesterday?
Then hii ni ile thank you outing yenye walikuwa wameenda. Ile text ingine refu ulikuwa hutaki kusoma, ndio hiyo inaweza kukuambia kwa nini alireply hivi.
Ehe. Na kwanza data collector tusaidie na ile video yenye ilionyesha Damaris akikiss na Big Daddy kwa live. Utusaidie nayo.
So Damaris anamreply anamwambia.
Mtoto anaitaka.
So Damaris anamreply anamwambia, "I will not flash it on your face if you don't trigger it. Mimi sio mwenda wazimu nianze tu kugombana na mtu from nowhere. There must be a reason for that reaction I gave. Tuache story mob. Wacha tutafute job ujipange hivyo tu." Alafu Big Daddy anamwambia, "You don't know how aggressive you are when you're drunk. I'm not stupid to just make up a story, but it's as you said, wacha nitafute job nijipange."
And then nikamwambia I will not flash it on your face if you do not trigger it. Mimi sio mwenda wazimu nianze tu kukugombanisha na mtu from nowhere. There must be a reason for the reaction I gave.
Hey, Kat.
Tuache story mob, wacha utafute job, ujipange hivyo tu. Hii story ni mrefu, but kuna part 2, hii ni part 1. Nasikia because there's a lot Need to talk about. There's a lot. Nimechoka na huyu mwanaume kushinda ku entertain nonsense, and he knows very well 100% that I've never slept with him. I put a stopper kuanzia the word go. The word go. Hakuna siku I tried several times to make advances, but I always said no because I'm not interested.
Ah, ah. You see, the more she's explaining it, the more she's getting to the fact that that guy has ever made an attempt to.
Yeah, walilalana. Dede, unajua nini? Putting a stopper would have been her not allowing him into her house.
Oh, yeah. At all.
Period.
Yeah.
That is what should have happened. Sisi story mingi zenye anatu. Kwani you guys, huyu dama anafikiria sisi hatujapitia vitu kama dama anafikiria sisi ni wajinga. Yaani ati anafikiria sisi ni wajinga yawa. Hata kama ameonyesha screenshot, guys, the thing is, if you're not interested in a man, you simply don't allow him in your space, period. Especially a man mwenye amekuonyesha ya kwamba anataka kulala na wewe na bado hata mjakutana. The best thing she would have done for herself was to simply not allow him in her space.
Yeah.
Unaona?
Saying so.
Yeah. Aya, tuendelee.
I was just only helping him. And now that he cannot stand for me, let me stand for myself. Let me come out here with the truth. I don't care if you're gonna judge me or not, but I have to say the truth. Nimechoka. Nilikuwa nataka kuongelea hii story, but wacheni.
Ha, hiyo ni part one.
This is part two of where I stopped.
Aki mtu ameandika comment hata before niseme exact same thing.
Which one?
Kitu moja amjuangi na huyu Big Daddy, wacheni niwaambie. Big Daddy anaenda kuanika Damaris vibaya. I don't know if she's aware. I wish mnajuanga vile Big Daddy okay, atokangi kuanika, lakini siku yenye anaamua kuanika, akiamua kuanika huyu Damaris itakuwa vibaya sana. I'm not lying to you, mtaona. Sidhani kama itakuwa vizuri, it will end up in tears, I'm telling you. Bado sahii anaongea na mdomo, but I believe Big Daddy anaenda kuwekwa pressure na hao nani na hao wanawake. Mnajua vile Big Daddy huwa akikuanika, anakuanika ile ya mwisho mpaka maisha yako haitaikuwa the same.
Itakuwa the same, yeah.
Does Damaris know vile Big Daddy huwa anaanika watu kweli? Anajua ama anacheza tu? Na does she even know kunaweza kuwa ati kuna hata ma recordings? Is she aware? Ama ajui? Huyu mwanamke ajui what she's putting herself in. Unajua, hajui. She has no idea what is coming ahead of her. Unaona?
Yeah.
The thing is, Damaris mwenyewe, let's now talk about, hata before uendelee na recordings, wacha niwaambie. There are, kama mtu mwenye ako karibu na Damaris anaweza kumadvise adelete hizo recordings pale anasema alileta Big Daddy kumsaidia kupata social security na driving license. Guys, do you know it's a crime in the US to do that? Does she even know? Unajua huyu Damaris mi ushanganga kama ako America. Damaris ako America ama ako ama Bamachoge?
Kuna
Huyo is Damaris aware she's in the United States ama ye huona ni kama ako Keroka? Does she know it's a crime to actually even say that and put it on a recording? It's a felony. Kuna mtu anaweza akapiga hiyo kichwa yake imejaa na mandizi amwambie. Does she know ako America jamani ama Nyamira? Ndiye anafikiria ako wapi huyu mwanamke? Is she normal? And then kuna recording pali yeye mwenyewe anasema na mdomo yake eti huyu mtu ni mgonjwa, ataniletea ugonjwa. Dama guy, ama tumuongeleshe kikisi. We nogo akande huyo. Gosh, how do you do such things and put them on record?
Hi, Sanjay.
Unaona, like on a serious note, how does anybody in America put it on record that they are committing a crime? Number one, kwenda pale kusema Big Daddy ako na ugonjwa na ako na ukimwi na ameiweka pale hivyo kwa recording, alafu anasema hataki ampatie ugonjwa na anataja ugonjwa yake hapa America. Is Dama normal? And she's a lawyer. Ama huyu Dama alishaendanga Nyamira na tujui hizi vitu aliandika kama akiwa Nyamira, guys. And then she talks about immigration, guys.
Those are serious crimes, crimes mbili kubwa mbaya sana hapa Amerika. Hizo recordings peke yake bila hata yani, I'm telling you this is crazy. I can't even believe she's done that. Chai aside, what Damaris Obiero is putting out is criminal. Ndani ye mwenyewe ndiye anaweza akaumia herself. She needs to yani unajua kitu sahi anafanya, she is violating the civil rights za Big Daddy live on TikTok. Maye, is she normal? Ako sawa? Oh God, oh God, oh God. Haya, endeleeni.
Hiyo time yenye since we ni mgeni, kukuweka kwa gari ingine na stranger ni vibaya, but at the end of the day tulikuwa tunaenda kwa the same direction, wote walikuwa tunaenda kwangu. Unasikia? Huyo chali anaitwa Deno mwenye alini drive, he's in the military. Alikuwa na beshte mwenye ako military, wote hawakunywi pombe. Huyo mwingine akadrive gari ya Deno, Deno akadrive gari yangu.
Tap tap guys, msiache kutap.
Unasikia?
Sawa. Thank you.
Tukafika wote nyumbani. Hiyo ndo Bigi anagombana akisema analeta wanaume kwa nyumba. Nikauliza Bigi asubuhi, ninaleta wanaume kwa nyumba, nyumba ni yangu in the first place. The second thing, huyu mwenye analeta kwa nyumba ni beshte yangu, nimemjua for a very long time. Unaona? Na wanatu drive kwa sababu we cannot drive, sisi wote tumelewa USA, huwezi drive kama umelewa. Umesikia? Hiyo story kaisha. Tuka move on. Tukaalikwa na one of my friends hapo Washington, sitaki kumtaja jina. Tukaenda kwa bash, kwa birthday, kwa ni Christmas party. Hiyo ndo siku nilimeet Swinke. Nasikia? That very day nimemeet Swinke, I did not like that girl. Damu yangu ilimkataa kabisa. Hivyo tu for no good reason. Na after tumemaliza ya sherehe nikaambia Big Daddy, tafadhali mimi naenda nyumbani leo, sijisikii kukunywa, na hiyo siku sikukunywa. Nikaenda nyumbani. Nika text Big Daddy, juu wewe umeamua kupiga sherehe na kina Steve, fanya nini? Piga sherehe nao, ndio hii address, utakuja nyumbani, lakini tafadhali usikuja na huyo msichana kwangu. Ndio hii text. Nikamwambia that woman is evil, usijaribu kumleta kwangu, and I'm trying to tell you huoni, I will never want to meet her again. If we ever go together, never should you ever invite her. Akasema we didn't invite her, she just showed up. Walienda na Buda Boss, mi niko kwa Steve. Nasikia?
Thank you, Liz.
Later on, mkaona huyu dem alikuja akasema nani? Big Daddy alimbaka. Na mimi mjinga Damaris Obiero nikakuja live nikatetea Big Daddy, nikatetea Big Daddy, nikamtetea kama rafiki, nikasema hiyo ni uongo, huyu msichana hakubakwa na Bigi. Watu bado mkanitukana. Unasikia? Wacha tuendelee. Ndio mjue nilisimama na huyu kijana for better for worse, na hakuna relationship nilikuwa nayo yake.
Tuendelee. You know, let me
Una guy, una hebu tuongee kidogo guys wenye wako kwa guest. Ah, koma ja Cinderella, habari Katerina, Magitacha.
see.
How are you guys?
Mimi niko na swali inaniwashawasha Diana, na swali zangu ni tatu I think.
Hi.
Mambo di, niko poa.
Niko poa hata mimi.
Welcome. You're welcome.
Mi nilikuwa nauliza Diana, unajua tangu nikuje huku TikTok siku hizi siogopangi ukimwi. Nini inaendelea? Mi sielewi nini inaendelea. One minute unasikia Big Daddy yako hivi, the next minute unasikia wanawake wameenda kuzaa, wameenda kumdinya, wameenda kufanya nini. As in sielewi. Unaona? What's going on there? Sijasema akue secluded, but ni biology yangu ni kama nitarudi shule because nashangaa sasa kunaendaje hawa wanawake, how well are they protected?
Oh, Diana unatafuta luo chako hapa. Endelea Black Cinderella.
Alwachi. Sasa.
Inanifanya nashangaa. Number two, nini sielewi, I don't understand why they are not getting sick. Aya, number two,
He wants them to get sick and we are in America.
Hapo sasa.
Cinderella.
Okay, Diana, azinataka tu kujua.
Tuendelee mama, your time here.
Unaona tangu nikuje TikTok, siku hizi ukimwi siogopi. Okay?
Umesema TikTok ime reduce stigma ya ukimwi kwako.
Yes, hiyo stigma ya ukimwi imeisha.
Which is good.
Okay? Lakini sasa penye mathematics yangu haishikanishi ni mbona wanawake wanazidi kuwa wengi, kila mtu anataka kwa line, mbona Big Daddy ni hot cake? Unaona, sielewi hapo, najua labda
Wacha nikuexplainie ndio uelewe.
yeah.
Big Daddy ni hot cake kwa wanawake wenye wako na low self esteem, wanawake wenye wako na insecurities, wanawake wenye wako pengine na history ya trauma, wanawake wenye hawakuwahi pendwa manyumbani kwao, wanawake wenye hawaja understand their value as women. Anytime you do not value yourself, you do not respect yourself, you do not put yourself in a place of value, you will make yourself available to useless men like Big Daddy. That is what is happening. Women with low self-esteem, when you are na insecurities, that is what happens. And there is a lot of women like that in hapa hivi because unajua mwanamke ambaye anajiheshimu haezi akakosewa heshima mara mbili. Kama unajiheshimu unakosewa heshima mara moja, unaona hiyo heshima imepotea, alafu unajiondoa kwa equation. That is what usually happens. A lot of women on this platform or a lot of women are struggling with a lot of insecurities. And I'm saying this very boldly because I do know that Big Daddy sio mwanaume mwenye ako na anything that would make me even want to think about him for 2 minutes when I go to bed. First of all, he's broke, does not have a proper education, ni mshamba, ako backward, haheshimu wanawake. Unajua, the greatest achievement for Big Daddy that he's ever had in his life is just the capability of him to have an erection. That is all. I mean, what can Big Daddy say he's ever achieved in this life that he has accomplished? It's only an erection. That is all. There's nothing on his name. Zero. This is a man that has come to this country, stayed here, is heading to 10 years right now. And all he has done is wreak havoc. That's all he has done. Wreaking havoc left, right, and center. Getting women pregnant, having sex with women all over. Unajua, living and moving from one house to another. In fact, it's shameful. I don't understand. Like, what motivates you to... Ni nini inaweza ikakumotivate utolee Big Daddy suruali? Because for me, before nitoe suruali yangu, there has to be something that I see in you beyond just having you in my bed. Before hata nikutolee tu suruali, I've got to see something that motivates me to want to see you tomorrow. You don't have a job, you don't have a house, you don't have a car, you don't have an education. What would make me want to be horny for you the next time I see you? I'm just asking. Ni nini huwa ina excite wanawake na huyu mwanaume? Because first of all, I find him so vicious. I find him abusive, manipulative, a pathological liar. I don't get it. Like, what is attractive in this man? Hiyo ndo kitu huwa sielewi. And then narudi tena na I'm like, oh God, yani huyu mwanaume kwanza, wacha nikwambie, hakunanga kitu uni turn off kama mwanaume mwenye hawezi akaweza ongea, akaweka tenses. Umeshawahi kusikia Big Daddy akiongea Kizungu? Tense ya Big Daddy hata hajui kuseparate past, present na nini? Huh? Hajui. I'm telling you guys, there's nothing attractive in this man. Honestly, I don't get it. And a lot of times, we as women, we are very problematic because listen, This man, before he went to Seattle, made it very clear to Damaris that ako interested kwake sexually. But she still invited a man ndani ya nyumba yake mwenye alikuwa anataka kulala na yeye. Hebu mniambie, if you don't want a man, if you don't want anything to do with a man mwenye amesha kuonesha anakutaka, atake akulale na wewe, bado unamuingiza kwa nyumba yako? It's like nini, umewahi kuona kondoo ikifungulia fisi mlango? Ati yo, fisi imekuja inasema hodi hodi, kondoo inasema me me, me, come in, come in and sleep with my babies. Come in, I'll give you a place to sleep tonight. Me.
Lakini Diana,
Alafu kondoo inafungua mlango mpaka inatandika kitanda, inafungulia fisi mlango, fisi inaingia, me, this is your bed. This is gonna be your bedroom. You sleep here. This is your bedroom. What the fuck is that? Mpaka fisi inaingia inaonyesha mpaka kitanda palipa kulala. Guys, it doesn't make sense to me. In a normal setting, in a normal setting, normal setting, if I don't want anything to do with a man, I will simply say no.
Diana, may I say something?
Big N and zero O. Big N and O, no. I don't think I want you in my house. Yes, I wanted to help you. If you really, really, really need help, I'm gonna help you, but please find a place. Come to Seattle, find a place penye utaishi. It's the right thing to do. Mimi na wewe tutakutana huko nje, nitakusupport, nitakusaidia, lakini as of now I'm dating someone actively and I don't think it would be right for me to live with a man. Na wacheni waulize pole pole. Okay. Sasa mimi sasa hivi vile niko hapa kwangu, so baba ya mtoto wangu akubali ni invite mwanaume akuje aishi hapa kwa nyumba? I'm just asking, what kind of men do you date out there, yawa? Ah, ah. What are you guys dating? Una date mwanaume mwenye anaweza kubali ulete mwanaume mwingine aishi kwa nyumba yako, eh? Mna datingi nini huku nje? Mi nashangaa, are you dating? But that tells you the character of Damaris pia, unaona? Inakuonyesha pia the kind of men she's dating, because hiyo sampuli ni sampuli ya Big Daddy pia. Unaona? Like my boyfriend akuje sahii anipate nimehost mtu kwa nyumba, I swear the relationship ends. It doesn't make sense, and it will end not because eti atafeel nimecheat. No, it will end because I have disrespected, unaona, boundaries zingine zenye nimecross. It's like now mimi nimeenda kwa boyfriend yangu napata kama na host mwanamke. Vile mimi naweza kuamkanga hapa saa 8 ya usiku na naingia kwa gari na drive naenda huko, kichwa yangu tu imeruka naenda huko, because that's what I want to do. I want to go and sleep there mpaka asubuhi. Nagonga mlango napata mwanamke huko ndani. Guys, would you be okay with that? Does it make sense to you? Wache tu niwaulize. Uko na mtu mko involved deeply, alafu ana host mwanamke, eh? Let us now turn the tables.
It doesn't make sense.
Can you allow your boyfriend to host a woman?
It doesn't. It doesn't make sense, honestly.
Yeah.
But Diana,
Of course not.
Hmm?
let's analyze kidogo the character of Damaris. Tell me how I have a male friend whom I claim that mimi sifanyi kitu yote na yeye. Now the guy has already professed his
We na we utatukoma nani Cinderella, hiyo network yako.
Yawa.
and then we never do nothing.
Unachukua mic na network hakuna.
Okay, miraculously we never do nothing. And then one day on camera, I'm here, I'm lowering his pant and sliding my fingers to touch his nyash. Eh? And then naanza kuattack baby mamas at any slightest chance I have because I know I've been told a lot about them. And then sasa unaanza kuattack. Nani ame notice Damaris is bitter?
Ever since Joy Joy akuje kwa kamera, mi nimenotice hiyo kitu. Damaris is bitter with Big Daddy, ni ile tu hajafungua. Damaris should stop lying to us. Na sisi tunajua wasichana wa Kisii, usituambie hapa hivi ati we utakuwa tu uko na self control. No way. These people were
Black Cinderella, Black Cinderella, hapo kwa Wakisii utakuwa umeniguza kidogo.
yes. Hapana, mademu wa Kisii wanakuanga na mwili ya joto. Every man knows.
Hey, koma. Joto ni kila mtu.
Every man, no, I'm saying the truth. Imagine wanakuanga na mwili ya joto na mwili ya mapenzi.
Joto Wakisii, hiyo ni profiling, lakini hatuwezi sema Wakisii ni wa moto kushinda Wakamba na Waluhya. We hujaiona msichana Mluya.
But wanaume wanapenda mademu wa Kisii ama ninadanganya Beauty?
We koma. Nyege ni ya kila mtu. We hujaipatana na msichana Mjaluo wenda wazimu.
Endelea judge. I was just kidding, endelea.
Nyege ni ya kila mtu, my friend.
Wacha nikwambie, wacha nikwambie Diana,
Let's not generalize.
Everyone has nyege.
the character of this Damaris Obiero.
We can't generalize that one.
Nyege is for everybody. Everybody. And we all react to nyege. We all behave differently when we have nyege. Kila mmoja ako different. Unajua ina depend na mtu mwenye uko nayo. Kila mtu anaweza kukua with that desire to be with a man. It's normal. Every woman anakuanga na hiyo. Na it's not really a tribe thing.
Sawa judge, sawa.
Yeah. It's not a tribe thing. It's just a woman thing. Unajua.
Mhm. Sawa judge, okay, tuendelee.
Yeah, mimi vile nimemwangalia vizuri sana na darubini binoculars, Damaris and Big Daddy cannot lie to me as a kid that I'm not, at they have never done anything. These people were in the same house. We have a fisi, the way you put it, Diana, and they're intoxicated. And then I have male friends, and I don't go near their nyash. I mean, I can't just play some game or some joke and slide into their nyash and touch them on camera as if it's something I always do easily. They share bed, they do everything. Alafu, he tells you about the imperfection of his other women. And then you are supposed to be the best one because you are giving him some help when he needed it. And now after that, he moves on, he gets Joy Joy. The guy is now independent. He has even his house. You chase him away, you do this and that. Damaris should be telling us, I'm in love with Big Daddy and I'm obsessed and I don't want to see him with other women, because the time Damaris alikuwa anakuja kuambiwa mbona anasaidia Big Daddy, alikuwa na defend sana akisema, oh, you know what, I'm a friend, me, I'm a true friend. So what happened? I never would believe that nitawaona wakicharaza. What happened? Kuna mtu ako na hasira ya kuma, and I know kuna kitu ilikuliwa na hiyo kitu ikakuwa tu ni kama the other ones, yani there is nothing unique about you.
Yeah.
Damaris is trying to call women to avoid Big Daddy.
Yeah.
Mmenotice?
I'm kind of agreeing with one thing. And in this whole thing, hata kabla hizo recordings ziishe, this is something I'm gonna conclude from the little I've heard. I think that Damaris invited Big Daddy because she was interested in a relationship with him. And then she used the fact that she was going to help him get paperwork to make it look like she's the one that really needs to belong in that relationship. Unanielewa? So she took advantage of a situation of a man that was down and trodden, and then she invited him into her home with the idea and the thought that she would have a relationship with this person and have this person to herself. Damaris thought that she was the one that was going to be able to control Big Daddy. And then it did not happen because there's no need for you to decide to go out of your way to help America, ati unamsaidia kupata makaratasi, unamsaidia kufanya nini. Because the thing I find so disturbing with Damaris is that, can you imagine, Damaris knew that Mama Angela, Mama Lydia was homeless because there are text messages showing Big Daddy akikuadmit walikuwa homeless kwa gari, and Damaris decided to bring Big Daddy into her home. As a mother, as a person that cares, would you prefer to help the mother and the child or the man? In a normal setting, any woman, in a normal setting, mwanamke akijua mama ako na mtoto kwa gari, Unachukua nani? Unachukua mwanaume mwenye anaweza kukaa huko nje ama unachukua mama na mtoto? Unajua?
Unakuwa na mtoto.
In a normal setting, tuseme unataka kusaidia mtu, normal setting. Would you leave a woman and a child in a gari na uchukue mwanaume?
Of course, you'd go for the child and the mother.
Yeah, so that should tell you there's something wrong with the fact that she picked na akachoose nani? Big Daddy. Na mnakumbuka vile Angela alikuja hapa kusema eti Big Daddy nani, ati Big Daddy aliwaacha. Imagine Damaris knew that nani Angela alikuwa homeless, lakini vile Angela alikuja kuleta story yake ya kukuwa homeless, mtu wa kwanza mwenye alipinga Angela ilikuwa ni Damaris. Imagine, na alijua
Yeah, I remember.
that. Can you imagine Damaris was the first person to say that this woman was lying, mpaka akasema mimi Diana anadanganya.
Yes, lying.
Unaona?
Mm.
Hata kama alikuwa ma invite both na Biggie akakataa, angekataza hata Big Daddy because uwezi kama we mtu yoyote mwenye ameshakaa hapa America na winter na ameona mtoto na anajua mtoto ako kwa gari. Guys, do you know during winter unalala na mtoto kwa gari lakini utawasha gari yako the whole night? Do you know you have to leave your car on the whole night? Because the kids have to be warm. The car has to be running. To keep the car warm, you have to keep it running the whole night. So Damaris, to me, comes out as a very, very needy person and also very, very also heartless, because for her to be okay with this arrangement, knowing that there is a newborn kwa gari, hapo nimembebea mkono ya kukuwa heartless. Kitu cha pili nataka kusema, because honestly I feel like this story is also irritating me.
Mm-hmm.
Damaris, there was a period, na nataka mpay attention to this. Ile time yenye nilikuja hapa nikawaambia Damaris amefukuza Big Daddy, si kila mtu, Damaris mwenyewe ndiye alinipinga. Akasema we just ended our relationship nicely and I told him now umepata nyumba yako uende.
Mm. Yeah.
Damaris alitoa Big Daddy kwa nyumba usiku guys, alimtolea vitu. You know? Na the reason why alimtolea vitu guys, na mulinganishe hii story ya Damaris na hizi feelings zote, nataka mulinganishe hii story na ile time yenye Damaris alitaka kujitoa uhai. Na Big Daddy ndiye akafanya nini? Akafika huko kwake kumsaidia. Unajua?
Mm-hmm.
Mnafaa kuilinganisha mjue hapa na, and I think the reason, yeah, why ati Diana we hujua maneno ya watu aje, ni akili ndio nilipatiwa, pole kama hukupatiwa. So the reason why alitaka kujitoa uhai, in my opinion, na hii akili yangu yenye naoshanga nayo choo, alitumia hiyo ili kufanya Big Daddy akae na yeye. Ushawaiona? Do you know that is something that, yes, hapo, yeah, hivyo.
Arudishe attention yake kwake. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwani hamjawahi kuona wale watu wenye mko nao kwa relationship alafu anakuambia ati ukimwacha atajinyonga,
Yeah.
eh? Hamjawahi kuona watu kama huyo? Yes, blackmail. Ilikuwa blackmail, blackmail kabisa. That is what happened. Na sasa the reason why she became aggressive is because sasa nani alikuja kwa picture? Fine girl. Umeona? So Damaris nani, Big Daddy alianza kutoa attention yake kwa Damaris, na Damaris alikuwa anaona ni yeye ndiye amemleta akamsaidia, alafu sasa anaanza kuegemea upande wa Joy Joy.
Mm-hmm. Msaidia. Mm.
That is what brought all this tension.
Yeah. Yeah.
Unaelewa?
Exactly.
Yeah, true.
Yes, hiyo ndio imeleta hiyo tension kati yake na Big Daddy.
Mm-hmm.
Unaelewa?
Mm.
So yeye akaona Joy Joy anapata attention
Yeah.
and then now she got really upset And that is how Big Daddy akafanya nini? Akakuwa kicked out. Umeelewa? Na Big Daddy naye akakuwa kicked out, akaendelea kuegemea kwa Joy Joy, Fine Girl.
Mm-hmm. Oh, Joy Joy.
Yes. Na ndio maana saa hii Fine Girl has suddenly taken a quiet stand na amedisappear because I believe the coming to Fine Girl kwa maisha ya nani, maisha ya Big Daddy is a big threat to Aluoch and Mama Lao.
Oh,
Munanielewa vizuri? And that is why Fine Girl is the one ndiye amefanya Aluoch amefika Seattle. Nimewaambia hivyo.
Kwani what's so good about your Fine Girl that is really shaking everybody?
Yes.
What is it about?
I think Fine Girl is ako na financial stamina.
Fine Girl is loaded. Ako loaded.
Ah,
Yes.
Yeah, ako na financial stamina. Ako na financial stamina.
Tuliona Big Daddy akituma, tuliona Big Daddy akirusha lion juzi. Ako the girl is
No, fine. Yeah, hiyo ndio issue.
ah, okay, I get it now.
Yeah.
Lakini sasa you see the part that pinches Damaris the most in this case ni the fact that Fine Girl
Aya, wacheni ni update mtu hapa mwenye ako nyuma. Mtu ameuliza kwani Aluoch ako Seattle? Yes, mpaka ako na nyumba already. Alo, umepata hiyo habari?
Ati hello.
Yeah, nimewa update. Aluoch ako Seattle mpaka ako na nyumba already huko.
Alafu mtu anasema Aluoch
Sawa.
Alafu unajua,
is also loaded. Hatukatai, but the strategy of a gigolo, they go where they can access the money. Unaelewa? Penye ataweza pata mtu ako loaded na penye anaweza fikia pesa hiyo. Una get hapo ndo penye atakaa. So Aluoch can be loaded, but is she giving to Big Daddy at any time, any amount of money he wants? Hapana. So you'll go for Fine Girl.
So what I'm saying is also I think the most pinching part about this story is the fact that Fine Girl got it easy. Like she didn't have to. She's not the one who had to struggle to get papers.
She didn't have to struggle. She didn't have to struggle.
Exactly.
Yeah, I'm trying to read Ebony.
Easy peasy.
Nataka nasoma Ebony ni mjibu. Ebony sioni nini zake.
Huyu anasema ati might be blaming Damaris.
Zishapita ziko huko juu.
Who is blaming Damaris? We are analyzing.
No, ati nani ana blame Damaris?
Oh, nobody's blaming you.
Mi personal, wacha niwaambie pali na blame Damaris.
Anasema ati Diana,
Nitamblame mali moja.
Mhm.
Na blame kwa sababu alikuwa already ameshaona huyu mwanaume anamtaka kingono kimapenzi, alafu akakubali mwanaume akaingia kwa nyumba yake.
Yeah,
She should have said no from the word go.
from the word go.
Yeah, prevention is always better than cure. The fact that she accepted a man that already wanted her sexually into her home, she opened a Pandora's box. That is something she should have prevented. Hapo ndio mi namblame. Sawa.
Mm-hmm.
Yeah, and I'm not blaming her for the character of Big Daddy. I'm blaming her for allowing a man that she already knew wanted her sexually to come into her home, and she already knew the character of this man. Ye mwenyewe angefanya nini?
That person.
Angesema tu no, Big Daddy hangekuja kwa nyumba yake. She would not be having these problems. But because she was also desperate and needed Big Daddy, she decided to hide under the umbrella of supporting and helping Big Daddy for her to enjoy a chance of being in a relationship with her. Na mimi nimesema without fear, nimesema Big Daddy alilala na nani na Damaris. And the whole episode of anger and blowing up na fighting with Sonkei na kujaribu kujitoa uhai na kila kitu was as a result of her finding out about Big Daddy kukuwa na Fine Girl. Mumenielewa? Hiyo ndio
Yeah.
Yes.
imeleta hiyo vita yote.
I second.
Yeah.
Alafu Diana, kuna siku sijui kama mtu kama muliona, because anajua ni muliona juu mimi sikangi TikTok sana. Kuna siku niliingia live ya Big Daddy nikapata Big Daddy na nani na anaitwa nani na Damaris. Damaris alikuwa kwa kifua ya Big Daddy. Then wase walikuwa wanauliza ati kwani ni couples, alafu wanasema no, wanalalanga tu hivyo, wanashare the bed pamoja but wafanyi anything.
Yeah. If you can, yeah.
Alikuwa na kwa cuddled.
Unajua nini? Angalieni video za Damaris.
Guys, tap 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 tap.
Angalieni video za Damaris na Big Daddy zile zilirekodiwa ile night. Endeni muangalie vile walikuwa na behave guys. You can clearly see hata ukimwangalia vile alikuwa na behave, the body language inaweza kukuonesha nani Damaris alikuwa in love, unaona, na Big Daddy. And also guys, wenye wamesoma psychology mnaona Billy ana repeat some particular sentences. Mimi siwezi kulala na wewe, mimi nilale na wewe, siwezi kulala na wewe, wezi lala na mimi.
Never.
Amesema hiyo kulala na mimi karibu mara 100.
Mm.
Unajua, like what is it? She's being emphatic about specific things and that should tell you that is her point of pain. Unaelewa? Kama uko na umesoma psychology unaelewa ni nini nasema. So I feel like yes guys, mtu amecomment hapo, that's the answer. So I think that the point yenye alikuwa pale anataka kujitoa, because ninasikia hiyo time yenye alikuwa anataka kujitoa uhai, aliendesha karibu avunje agonge gonge watu.
Oh, it was that bad?
Yes, alikuwa na yes, nani karibu akozishe mpaka accident. Eh?
So all this, she wanted a relationship, eh?
Guy.
Kwani ati it's a romantic movie.
Yes.
Ati anaboy.
Kwani nini hiyo Big Daddy ako nayo? Gosh, guy.
So ile
Angalia beauty, you don't even need to ask ni nini ako nayo from the name, as the name suggests, Big Daddy. Enda Pornhub uangalie Big Daddy.
Ah.
Where's Big Daddy right now?
Utajua maana ya hiyo jina.
Big Daddy Big Daddy yako kwa nyumba ya Luoch.
Oh, okay.
Ya huko ndio alitoka hospitali akaenda.
So Joy Joy.
Speaking of Aloch, speaking of Aloch, guys, speaking
Na nimesikia
Oh,
of Aloch, hebu niwaulize tu swali moja. Mbona Aloch anakanga? Okay, to me Aloch is a lovely woman.
aki
She's a lovely Asim Tusi, she's a
tusimtuse.
Yeah.
very lovely woman. I respect her a lot. She's never in this drama, you understand? But mbona Aloch wakati
Eh? Ati she's never where?
hiyo kutukanana ama ku okay, sijui, but for now sijamuona kitusi Big Daddy, okay? But my point was mbona
Cinderella, wewe sema hujui kitu.
aya sijui, but ngojeni kwanza.
Unajua nimerealize huyu Cinderella unaendanga sana kwa mani TikTok za wa Uganda huko na nini na manini.
Ah, ngoja basi niseme point
Maganja.
Saa ingine pia tembeleanga huku saa ingine, unajua ndio usikue nyuma sana.
yangu.
Mm?
Ngoja, but wacha niseme point yangu.
Aluoch si mchezo.
Eh, sema.
Wacha niwaambie point yangu. Mbona Aluoch ana nini anakanga kukiwa na drama kama juzi niliona ule dem mwingine mwenye alisema huyo mama lao alikuwa akiongea some nonsense, unajua, alafu paka anasema ati Aluoch ndio huyo amekaa pale kwa kona ako live ati sinaweza mchapa kofi.
Mm.
I'm like, mbona Aluoch ananyamazanga? Cause I've watched videos where someone is right in front of Aluoch na Aluoch hata haezi react, anakanga tu ameshtuka, anakanga ameangalia, amenyamaza, mke nyumbani. Unajua, as in I don't understand the character of Aluoch. Mbona anawaangalianga badala waambie toka nje? Like unajua you can do something. You can ambia tu mtu mi usiniongeleshe hivyo, mi usiongee about mimi na nimekaa hapa to my face. Una get? I feel like she gets disrespected anytime. You know? I don't know. Mi naonanga tu hivyo. Hmm? Ati ni vile alitandikwa na mama Lau. Ati alitandikwa.
But whatever you've said, Black Cinderella, whatever you said, I know also the other people who are asking themselves that same question. Ile tu Black Cinderella ameuliza inakaa a bit sarcastic. But it is true.
Yeah.
Sometimes Aluoch looks like she's very, very calm. Like ni kama unaweza, you almost feel like she looks stupid. You get it? Yeah. Yeah. So whatever you're asking, najua hiyo watu wengi pia wanajiuliza.
Yes, I know, I know, I know Lao.
Was it a must for them to move together or even to move from Florida?
I know Aluoch is more than Mama Lao.
Eh?
That's why I'm not getting it.
Mm.
She has money, she has something going on. You understand?
Mm.
She's over there asking for child upkeep or what and what. But anakanga tu ameshtuka. Nikaa yeye pia anaonea drama kwa FYP na ako hapo. Do something about yourself. Defend yourself. Mbona uchapi mtu? Mbona uongei? Mbona you know, do something. She's
Aluoch, hebu kuja umjibu.
Mhm.
Wacha nikujibu vile Aluoch angejibu.
Uh-huh.
Eh? No, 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 Daddy! Daddy! Nyare! Nyare! Timre! Timre! Ah, no, no, you can't fool me. You can't fool me. No!
Alo, uko wapi?
We Diana, kama uko in the wrong career path, inafaa ukuwe stand up comedy.
Judge, nakwambia lakini kuelewa Luo si rahisi. Wewe, you have to be very very keen. You have to stay and stay and stay before you get to hear what she's saying. Aluoch ako wapi? Apande kuja ajisaidie.
Panda hapa sahi. Sahi ana strategize huko Seattle, unamchezea. Wewe unachezea Aluoch.
Manake wasesi ati she says nothing.
Aluoch sahi anafanya ile inaitwa underground blackmail. Big Daddy atajiondoa tu peke yake pali yuko akuja ombe msamaha. You guys are joking with Aluoch. Unajua like
Why do they give him all this attention?
By the way,
They give him all this attention, now ndio wanaumia. I mean, asaidie.
unajua Aluoch ni ehe, nyie hamukuwahi ona mliwahi ona vita ya Aluoch na Okaro kweli? You guys have never seen war, you are just joking. Niwaambie. What unajua kitu inaweza kusaidia these women, all of them, ni waanze kujipenda. That is all. They just need to start loving themselves. All of these women, from Aluoch to Mama Lao to Fine Girl and also nani Dama. Hao wanawake waanze tu kujipenda.
Eh.
Wanawake wa eh?
But guys, Mimi mtu mwenye alinisurprising after ameingia kwa hiyo msafara, mtu alinisurprise after ameingia kwa msafara ya mabibi za Big Daddy ilikuwa huyu Fine Girl. Because huyu Fine Girl alikuwa anakaanga mwanamke anajielewa. Only for me to find her analamba kipara ya nani, ya Big Daddy. Nikasema ala, kwani kunaendaje hapa?
Hiyo siku nilikufa
Diana, you were in denial.
roho yangu ilikufa for almost one week cause huyu ni mtu nimeconsider friend. Niliaibika, wacheni niwaambie, sijawaambia
That lady shocked me. Haki hata mimi niliaibika on her behalf.
nilikuwa mgonjwa, baridi ilinipiga. Alafu unajua JB ni kama mchawi.
Wewe ndio ukaeme huko.
JB akaanza kunipigia, hebu ona ona rafiki yako, kuja uone rafiki yako. Hata nilikuwa nashindwa kukaa kwa analysis ya Fine Girl jamani. JB anasema panda hapa, usishuke chini, weka hapa tu uone rafiki yako.
Nakumbuka
Huyu si ni rafiki yako. Kwanza hiyo time aki mpaka alichange mpaka jina juu I was shocked. Have you ever seen a friend of yours do something yenye inakushock? Yaani, na hii ni mara ya pili, hii ni mara ya pili Big Daddy ananishock na marafiki.
Si we were in a conversation here.
Guys, mnajua vile tulipatia Big Daddy kimbikimbi Facebook, mimi na Okaro. Alafu nikakuja TikTok nikashuka ati Okara na date Big Daddy. Guys, niliisha.
I know.
Niliisha. Niliisha. Nilipigwa na trauma na kofi moja yenye sijawahi. Yani I was finished guys. Eh? Mpaka Kiki, ule Kiki alikuwa anajaribu kuniambia, ananiambia Diana, hao watu wana date. Nikamwambia unapenda kuharibu majina za watu wewe, kwani Okara anawezaje kudate nani?
Na ulikuwa in denial kweli kweli.
Ni mpaka Kiki akaniambia she's there dating. Nikamwambia hapana, it's not possible. Wewe wacha yeye mwenyewe eh? Poxi koma.
Lakini D, hata kuna time we had a conversation here. The thing tutafanya analysis. Nikasema hiyo fine girl, hiyo jina. Ukasema fine girl gani? No, no, no. You are so defensive. I was like, Diana, it's the same same person. No, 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 no. Nikasema okay. Haya.
Nikakataa, nikakwambia it's not the same person.
It's not the same person, yeah. Hey, you were defensive about it. I was like, okay, sawa, utaiona kwa FYP basi, then you're gonna confirm if she's the one.
Na kuambia nilitumia Fine Girl message nikamuuliza what's going on.
Then you were silent.
Vile alinijibu eti I'll call you, ndio nilipata confirmation, niliisha nikasema okay.
Me I think Big Daddy fine girl ako sawa.
Diana, mi nimekuja kusema umesema wajipende, wajitoe katika hizi madrama, lakini kama tunavyopata habari kwamba huko Mijulus kuna uhaba wa Mijulus, sasa inakuwa ngumu. Mi najua Aluoch na Mama Lao wangekuwa wako hapa Kenya, imagine hiyo Mjulusi ya Big Daddy sidhani kama ingewahangaisha vile inawahangaisha huko US. Juu hapa ni mingi, hata hazina kazi. Nadhani vile huko ziko chache, that's why sasa unakuta wanaenda magharibi, mashariki, wanarudi kwa hiyo hiyo, wanazunguka, wanajaribu kupita kando kando, wanarudi hapo hapo. So tunaweza kuwaelewa tu.
Ona, wacheni niwaambie
But si Alota kuna bwana.
Aki Aluoch ako na bwana. Hii ndio kitu inashangaza. Aluoch ako na bwana guys. Yawa. Hao wanawake hawaogopi hata hii nchi. Unajua mi sijaiona wanawake wenye wako bold kama hawa, ama mwanaume ako bold kama nani Big Daddy, because hapa Amerika hata hiyo polygamy haikubaliwi, lakini Big Daddy haogopi. Big Daddy atalala na wanawake wenye wako na mabibi zao na akuja aongelelee hizo vitu online. Haogopi. These women will also come and talk about Big Daddy kukua na relationship na hao na wako married. Guys, what kind of men are you married to, Aki guys? Mumeoleka na watu aina gani? Because mimi hao watu wananishangaza. Hao watu wako Kabuocha ama wako wapi? Because I don't get it. How are these people doing these things?
Ni kama
Diana, unajua ukitaka kuweza hii maisha ya mapenzi, saa ile mjulu sina kukula, usisikize, yani usiweke masikio. We toa akili yako hapo, wacha mjulu zipatane na kasusu zifanye mambo yao zimalize. Ukiweka masikio na roho hapo, my friend, unakuwa slave.
There's something wrong.
Ukijisahau tu.
Mi sielewi, but also wacha nikuongeleshe niwaambie something about America because inakaa hamuelewi hii nchi. Hii nchi na dating iko very complex. I'm gonna be honest with you, dating in America is complex and it becomes more complex for people wenye wanakataa kutoka kwa box ya Kenya. Unaona? Imagine umetoka Kenya, ulikuwa una date wa Kenya, unalala na Wakenya, unalala na Wajaluo, alafu unakuja Amerika bado unataka kulala na Mjaluo, unataka kulala na Mkenya. Guys, Kenyan women, get out of that box. You need to be okay with trying something different. A lot of Kenyans in America are not dating outside of the Kenyan community. Hapo ndio shida iko. Na ndio maana ugonjwa na cheating na baby mamas wako wengi kwa Kenyan community. Because watu wanalalana pamoja tu with them, within themselves. Ndio maana unaona kuna Mkenya amelala na Mkenya huyu, amezaa Minnesota, amezaa Pennsylvania, hivyo hivyo, because watu hawataki kujiondoa kwa hiyo box. Unaona? It is just the lack of exposure. Like Kenyans try to date outside of the Kenyan community. Hiyo ndio shida ya kupendwa raha. Si eti Mjulus hakuna. Guys, Big Daddy hata ana Mjulus. Black Americans wako hapa guys. Watu wako na mizizi, hata sio Mjulus, ni mizizi. Unaona, wako hapa, hata akilala na wewe utaingia kwa ward kwanza 2 weeks, ukae huko uliheal na trauma upone. Yani ile unapewa character, unakuwa introduced kwa Mjulus. Wachaneni na hizi vitu mnaongelelea hapa ati Big Daddy na Mjulus. Hujawahi kuona Black American vizuri, wacheni kuongea. Guys need to experience something outside of the Kenyan community. Unaona? Like even try to date outside of the Kenyan community. Shida ni hiyo. Yani mtu imagine Wakenya wanabehave vibaya, ndio maana mnaona Wakisii wamejaa Minnesota guys. Now sasa tunafanya nini analysis. Wakisii wamejaa Minnesota kwa sababu Wakisii wanataka kwenda kudinyana na Wakisii wenzao. Si ati Minnesota is good for Kisiis. No. Wamejaa huko kwa sababu huko ndio Wakisii watapata Wakisii wenzao wa kudinya na kukaa nao bila kukua na wasiwasi. That's the reason why Wakisii wamejaa Minnesota. Wajaluo wamejaa Texas.
Kwa sababu huko ndio Wajaluo wanaweza kudinyana na Wajaluo wenzao. Wako huko nini Texas na pia wako hapa Pennsylvania, wako kwa kona ingine inaitwa Allentown. Wajaluo wamejaa huko, eh? Huko kina Benta Muspal wako, kwa sababu hapo ndio hiyo circle ya Wajaluo wanaweza dinyana wakiwa pamoja. That's how it works here. Unaona? That's why ukipata Wakenya lazima uwapate in one community, wameenda wakagather pamoja. Wakikuyu nao wamejaa Seattle. Kama ni uongo mseme hapa.
Unajua nini Diana?
Wakikuyu wamejaa Seattle.
Mimi
Mm?
kenye naweza fikiria analysis yangu ama maoni yangu inakuwaga hivi: ukitoka nje ya nchi ukute mtu wa nchi yako, si kabila yako, ukute tu Mkenya mwenzako po mahali, kuna kuwaga na ka connection fulani katamu, sijuagi huwa ni gani. That's why hata ma West Africa ukiwakuta nje ya West Africa unaonaga vile pia wanakaga tu kivyao vyao. Hata hapa Kenya kuna sehemu utasikia inaitwa Kisumu ndogo, utasikia kuna mahali kunaitwa Majengo. Yaani mtu akitoka tauni ya kwao aende tauni ingine akutane na mtu wa kwao, kuna ka connection kanakuwaga hapo kengine kakali sana. I think ndio maana Wakenya wana stick tu na Wakenya wenzao, hao ma West Africa wana stick tu na West Africa wenzao, wa Amerika nao pia nao. Unajua pia culture ya watu wengine kuiadapt pia saa zingine ina take time, unakuta inakusumbua. Afadhali huu Mkisii wa kwenu mnajuana, ama huu Mjaluo wa kwenu mnaweza pelekana mpepetane vilivyo. Maybe hiyo ndio kitu.
Unajua hapa pali ninaishi sijawahi kutana na Mjaluo. Sasa the last time nilienda kwa gathering ya Wakenya hapa tena, nilienda tu kimaksudi because saa ingine mimi hupenda kusnoop ndio nione what is happening, but it was a gathering ya Wakristo, so obviously nilisema nikienda huko ni kuna vile nitajifunika funika mtu asikuje. Thank God nowadays nime lose weight, a lot of people don't even recognize me, so nilienda tu nikasema wacha niende kwa hii event ya Wakenya nione vile iko. Guys, it was like almost 45 minutes away from where I live. Nikaenda huko, ukiingia hapo Wakenya walikuwa wamejaa na watoto wao. Guys, Wakenya hata Wakenya wako, hakukuwa hata na Mwamerika hata mmoja, na ilikuwa ni event ya kanisa. Wakenya wameenda as far as kutengeneza makanisa zao hapa. Guys, that is how bad we are. We are not mingling even with other people in other churches. We are creating our own churches. Hapo penye Wakenya ti wanaenda kanisa ya Wakenya. Watu walikuwa wanaongea tu Kiswahili, watu walikuwa tu wanaongea tu, yani ilikuwa ni kama tuko home. Hakukuwa na anything, kila kitu mpaka machakula zilikuwa zimeletwa, mokimo, maugali, manini ndio zilikuwa zimepikwa. Nisiongee na mi pia nilipika samaki nikapeleka. Unaona? So unaona, yani it was, unaona, it was just a Kenyan. I wanted to see something different. You know, the way you move and you want to see something different. It was a church event, and I thought that it was an event where you'd get to see at Americans, na nothing. Kulikuwa tu hapo Wakikuyu, Wakisii, Wajaluo, nini, and it was just a Kenyan thing. Na ukipay attention, wanajaribu pia kugroom watoto wao wa mingle pia na Wakenya. Unaona?
Yeah.
Yani they were just mingling Kenyan kids. Unaona the way teenagers are. Au ma teenagers wako mpaka na sijui youth meeting, teenage fellowship, na hii fellowship unaona tu vizuri pali inaelekea. Ndio mtoto wako afanye nini? Akutane na mtoto Mkenya wa Kikenya, waanze kudate hivyo hivyo hivyo. That is what is happening here in America with the Kenyan community. Sadly, that is what's happening. Like people are not, let me tell you, mpaka nilikuwa nimeenda na msichana wangu, kulikuwa na pasta mwingine hapo alikuwa ana preach na alipanda aka preach na alikuwa ana preach against watu wa LGBTQI. We he. Sema mtoto wangu kuamka kutoka kwa kanisa kwenda kurudi kukaa kwa gari. Akaniambia huyu pasta wenu mwenye anasema eti hapendi watu wenye wako lesbian na gay, this is so disrespectful. Msichana wangu akaamka akaenda kukaa kwa gari, like seriously she did. Unaona, na unaona vile wana force ati mtoto wako asimame ajiintroduce, Ajiintroduce kwa watu, aseme ako wapi, anafanya hey, ati anasoma shule gani, anafanya course gani. Ushaona ile yenye vile tulikuwa tuna nini tunajiintroduce huko Kenya kitambo, yani ndio mtu akujue.
Majina kamili.
Hey, my name is Diana Rose and I am a lawyer.
Nimeokoka na Yesu ndio Bwana na kiongozi wa maisha.
Yeah, I'm.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.